Nao muungano wa wanawake wa kanisa Katoliki la Holy Innocent BPSS Timau kaunti ya Meru umefanya matembezi ya zaidi ya kilomita 56 kutoka mji wa Timau hadi mji mkuu wa Meru kutoa hamasa kuhusu changamoto zinazowakabili watoto wa kiume. Wakizungumza baada ya matembezi hayo, wanawake hao wamesema kuwa kujitolea kwao kuhamasisha jamii na kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kumshughulikia mtoto wa kiume kumearifiwa na hali ya kuwa wavulana wanatelekezwa huku watoto wa kike wakitetewa kwa muda mrefu. Askofu mkuu wa kanisa la Katoliki Dayosisi ya Meru amesisitiza umuhimu wa jamii kuwakumbuka watoto wa kiume na kuwapa malezi sawa na watoto wa kike.
Naye mtoto kijana anahitaji kuwa na sauti, kwa sababu ana sauti tena. Ameachiliwa na society sana. Ndio tuko hapa siku ya leo ili tuweze kumuinua sisi kama BPS Center. BPS Center tunafanya ushauri na tunatumia kitu inaitwa BPSS, inamaanisha nini? Biopsychosocial Spiritual.
Kila mtu anaongea juu ya girl child, girl child, lakini the boy child bado hajakumbukwa. Labda anajulikana na anaonekana, lakini hakuna mtu anajua tabu yake. Saa ingine ni kutusiwa tu, hata akiwa ameonekana yeye ni mlevi au yeye ni mgonjwa kwa kitu kingine, wanafikiria kwamba yeye ni mwenda wazimu.
Kwa hivyo tukiweza inua hao vijana na tuweze kuwa empower na pia hata ajira pia tuweze kuwatafutia, nafikiri itakuwa ni njia bora sana ya kuweza kuinua hao vijana na waweze pia kujikimu katika kimaisha.